Mtoto wa Mzee Nyange Simba, mimi naliita Nocturno.
Diamond anamuogopa Harmonize.
Si kweli. Na hapo ni sawa sana kufananisha kifo na usingizi.
Ile mshikaji wangu afu jina wangu.
Diamond anamuogopa Harmonize.
Mashabiki ni wanafiki.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini. Lakini ukija Konde Gang huwezi kukuta taarabu. Taarabu ukienda upande wa pili utazikuta. Ila pale sasa hivi taarabu hamna.
Upande wa pili wapi sasa mwanangu?
Upande wa pili kule, upande wa pili kule. Upande wa pili kule.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Siku ya jana mwanamuziki ALIKIBA alijaribu kumchokonoa Diamond Platnumz na maoni yalikuwa mengi sana kwamba mwanamuziki ALIKIBA anatafuta booster, anatafuta kuingia mjini kupitia jina la Diamond Platnumz. Wewe unavyoona ni kwamba ALIKIBA anatafuta kuingia mjini kupitia Diamond Platnumz, Simba baba lao?
Kwa kweli ALIKIBA sio kwamba anahitaji kuingia mjini, kashaingia mjini kitambo, hiyo inajulikana. Kwa kweli ALIKIBA sio kwamba anahitaji kuingia mjini, kashaingia mjini kitambo, hiyo inajulikana, ushanielewa. Lakini sisi kama sisi mashabiki, watazamaji, watu wengi, kila mmoja anakuwa na mtazamo wake, lakini ALIKIBA hatotafuta kiki kwa yule jamaa, ila ALIKIBA hawezi kuingia mjini kwa staili kama hiyo, kashaingia kitambo na bado yuko sawa, isipokuwa wote wako juu, wapo juu, wanapambana kama hao wako juu. Underground hawezi kupambana wale kama kubwa ndo kama wale wanapambana, wote wako vizuri. Siwezi kuwapinga, wote wako vizuri, lakini ALIKIBA yuko mjini kitambo kuliko Diamond Platnumz.
Ukiangalia maoni yamekuwa mengi sana kwamba mwanamuziki ALIKIBA sasa hivi kapotea kabisa kwenye game na nafasi za muziki wa ALIKIBA zimeshachukuliwa na Harmonize, Zuchu na wasanii wengine ambao wanafanya muziki huu wa Bongo Flava.
Kwa kweli ALIKIBA hajapotea. Kila mmoja anakuwa na msimamo wake. Kashatoka mbali sana, kashafanya mambo mengi sana. Kwa kila mmoja anaelewa. Au unakuja acha waje. Inafikia unaweza ukaenda lesi, lakini kafikia kipindi una drop, unakuja wengine. Ni kawaida tu, umeona, ni kawaida tu. Na bla zangu Kiba simchukulii kwamba yeye kaporomoka, hapana, hajaporomoka. Bado yuko vizuri kama kawaida, anaendelea na harakati zake kile za kimuziki kama kawaida. Wengine wanaokuja underground kama hao akina Zuchu, akina Konde Boy, umeona ni sawa kwa naona sawa kwamba hawa akina Konde Boy kwa ALIKIBA. ALIKIBA bado yuko juu. ALIKIBA anaweza kuwa underground pale, hata kama sawa anajua kuimba, lakini ALIKIBA ni mkongwe sana kwenye game ya muziki, lakini haijalishi, ni hivyo, kawaida iko hivyo.
Ukiangalia hata comment kwenye ukurasa wa Instagram wa mwanamuziki ALIKIBA, mashabiki zake wanasema kwamba ALIKIBA we ni mkongwe kwenye game, lakini hatuoni kazi ambazo zinaweza zikavunja rekodi hata za Diamond Platnumz, hata rekodi za Harmonize.
Ni kawaida kimziki. Maona changamoto yake kama hivyo, tulie udiscuss, weke vitu ambavyo mashabiki wanaweza kuvielewa. Ni kawaida, bado yupo kimya, lakini imani kabisa atakuja kutoa kitu ambacho hata wote atakuja kuwakimbiza na atawafunika zaidi. Patakuwa shwari. ALIKIBA ataendelea kusimama kama kawaida, yule mkongwe bwana, anajua, anajitambua, yuko vizuri.
Sasa huu kimya wa ALIKIBA huoni kwamba ndo anazidi kudidimia ama kupotea kabisa, kwa sababu yupo kimya, ngoma zake hazitoki, anakaa muda mrefu bila kutoa ngoma, na mashabiki inasemekana wanahamia sasa kwa Diamond, mashabiki wa ALIKIBA wanaenda kwa Diamond.
Sio kweli. Sio kweli, kwa sababu Diamond atabakia kwa Diamond, ALIKIBA atabakia kwa ALIKIBA. Kwa uelewa wangu mimi, hata kuja kupotea ALIKIBA bado yupo kwenye mstari kama kawaida, na yule pana mashabiki wengi, mashabiki wengi, watoto, vijana, wazee na kadhalika, mashabiki kama wote.
Sasa mbona anamchokonoa Diamond, anamchokonoa Harmonize, mara anamuita Diamond Sadala?
Hayo ndo ni kawaida kwa wanamuziki, kwa wanamuziki ni kawaida yao kuchokona chokona, hata na Diamond Platnumz ashamchokonoaga ALIKIBA, ndo ni kawaida yao, ni kiki kama zile nao kidogo ile, lakini ni kawaida, sio kwamba namna gani vipi amedrop kimziki, sio kweli kabisa. Hilo nalipinga.
Kiba hajashuka.
We, sio kweli.
Mwaka huu katoa ngoma hajatoa?
Mwaka huu unaona, kwa mwaka huu bado sijawahi bado kuisikia.
Unaona hiyo?
Hajatoa.
Unaona hiyo?
Lakini kawaida.
Hawa.
Yule mkali. Ile Yule mkali.
Wa Cinderella. Ye baba.
Tambo sana yule mkongwe.
Naambiwa sasa hivi Alikiba imebaki sauti tu. Ye baba.
Yule ni mkongwe, hajabakiwa sauti. Yule kabakiwa na vitu vyake akilini. Bado tupo anatulia na kufanya kwake ambayo yapo. Kama kana kila mmoja atakili na kila mmoja atapiga saluti. Mimi namkubali bro.
Nani ampigie saluti kati ya Diamond na Alikiba? Nani ampigie saluti mwenzake?
Diamond ampigie Alikiba saluti, blaza wake. Na pia hata akitaka ushauri basi sio kesi, ni kukaa pamoja na kuwajenga wa blaza, tunafanyaje? Bwana we mkongwe bwana, tunafanya hivi. Ushaona vitu kama hivyo. Bado Alikiba yuko fresh kama kawaida. Na Mondi ampigie saluti kweli. Hata ushauri akamfuate, aongee naye vizuri. Bwana, nchi yetu kidogo endelee kwa juu kimziki zaidi. Ni maoni tu kama hayo.
Au sio?
Yeah.
Neno moja sasa kwa mwanamuziki Alikiba na hizi harakati za muziki wa Bongo Flava Tanzania.
Kazi tu aendelee kuifanya. Ni hilo tu. Aendelee kuifanya kazi kama kawaida. Yeah.
Aongeze mabouncer au?
Mabouncer sio kitu. Hata mwenyewe pia bouncer. Hata mwenyewe pia bouncer. So bouncer ndo via hapana. Bouncer nini? Kwanza kwa mwili mdogo lakini bouncer. Kuna hivyo tu.
Kariakoo inasemekana anajichanganya sana na watu, ndio maana hasikiki sana. Yaani mnamzoea sana Alikiba kuliko kazi zake.
Sio kweli. Hao wote sio wanapita hapa ndio kwamba tunamzoea. Hapana. Si hatumuoni hapa. Si hatumuoni sio, lakini Kariakoo ndo maeneo yake.
Kuna nyimbo ngapi za Alikiba na nyimbo ngapi za Diamond?
Nyimbo kama nyimbo bado kidogo sijazipata kama
Hivi Tanzania kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava. Tunaye Diamond Platnumz, tunaye Harmonize Konde Boy, tunaye Rayvanny, tunaye mwanamuziki wa kike Zuchu. Lakini ukiangalia wanasema kwamba mziki bila kiki hauwezi kufika popote. Wewe unaonaje hii?
Kwa mziki kwa kweli bwana, kiki ndo kila kitu kwa ninavyoona mimi. Maana unajua wengine unavyokuwa na kiki, unavyotafuta kiki na watu pia wanavyozidi kuangalia zaidi na kuangalia uko vipi, unaenda vipi, na ndo vitu kama hivyo. Kiki watu wengi ndio wanakuwa wanatoka kama hivyo kwa wasanii, mimi naona kama hivyo.
Kwa kiki bila kiki huwezi kutoboa.
Hawezi kutoboa bila kiki. Yeah.
Uliona bwana, wiki iliyopita Alikiba alimuita Sadala Diamond Platnumz. Mzee unaonaje?
Mimi nimeona kawaida tu. Sasa tunaji kujaji tunaangalia tu. Wao ndio mastaa, kwa hiyo haina jinsi. Unaona kila mmoja na changamoto zake, kila mmoja na mbinu zake za utafutaji wake wa maisha. Wao utafutaji wao ni vile kiki muhimu kwao.
Kizo.
Yeah.
Sawa sawa. Sasa bwana, ukiangalia siku ya jana mwanamuziki Alikiba alijaribu kumchokonoa Diamond Platnumz na maoni yalikuwa mengi sana kwamba mwanamuziki Alikiba anatafuta booster. Anatafuta kuingia mjini kupitia jina la Diamond Platnumz. Wewe unavyoona ni kwamba Alikiba anatafuta kuingia mjini kupitia Diamond Platnumz. Simba baba lao.
Kwa kweli Alikiba sio kwamba anahitaji kuingia mjini, kashaingia mjini kitambo.
Angu jina nani?
Jina Uwesu.
Uwesu.
Yeah.
Ni home Mbeya au?
Hiyo Lindi moja.
Lindi.
Ufukweni.
Mtwara.
Ya Lindi baba, Lindi baba. Dua dua. Haipingwi.
Haipingwi.
Haipingwi baba.
Haikatai.
Haikatani sheria.
Sheria hiyo.
Haina noma. Pamoja sana.
Naona kuna mwamba hapa bwana bro.
Yeah.
Inakuwaje?
Iko baridi sana, sijui wewe sasa.
Kama kawaida.
I say tunashukuru Mungu tuko kama kawaida.
Nini siri ya furaha yako leo?
I say siri ya furaha yako kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu ndani ya wiki hii Mheshimiwa Rais ametutembelea ndani ya mitaa yetu ya Kariakoo.
Mtoto wa mzee Nyange Simba, mimi naliita Nokchuno.
Diamond anamuogopa Harmonize.
Si kweli. Na hapo ni sawa sana kufananisha kifo na usingizi.
Ile mshikaji wangu afu jina wangu.
Diamond anamuogopa Harmonize.
Mashabiki ni wanafiki.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini. Lakini ukija Konde Gang huwezi kukuta taarabu. Taarabu ukienda upande wa pili utazikuta. Ila pale sasa hivi taarabu hamna.
Upande wa pili wapi sasa mwanangu?
Upande wa pili kule, upande wa pili kule. Upande wa pili kule.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.